Hello, hello, hello mwanazulia jekundu popote ulipo. Karibu sana kwa stori moto moto kuhusu macelebrity, mitindo, spoti, filamu na televisheni kutoka Hollywood na kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kuchezwa tena kwa filamu ya Disney ya The Lion King kumeongeza jina la Queen Bee kwenye orodha yake. Beyonce Knowles Carter anacheza nafasi ya Nala akiwa na McDonald Glover kama Simba, naye Chiwetel Ejiofor akiwa Scar. James Earl Jones anarudi akiwa Mufasa, huku Seth Rogen akicheza kama Pumbaa kwenye movie iliyopangwa kuzinduliwa sama ya mwaka wa 2019. Jon Favreau akishirikiana na Jeff Nathanson wanaongoza movie hiyo inayohusiana na mifano ya wanyama baada ya Disney kuzindua upya Alice in Wonderland, Maleficent, Cinderella na Beauty and the Beast. Movie ya miaka ya 80 inaonyeshwa kupitia kampuni ya Netflix ya Stranger Things ndio mojawapo ya movie zinazotazamwa sana hapa Marekani, wakati Engadget ikiripoti kuwa zaidi ya watazamaji milioni 15 walitazama katika siku tatu za kwanza baada ya kuzinduliwa. Nyota Millie Bobby Brown amekuwa akishughulikia uzinduzi huo na amemweleza mwongozaji wa kipindi cha mazungumzo katika televisheni Jimmy Fallon kuhusu anavyopendezwa na mambo kuhusiana na jamii ya Kardashians. Nawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri wanapenda na wanapendeza na kuburudisha. Wana lugha yao wenyewe. Kwa mfano, badala ya kusema I swear wanasema Bible, kisha wanasema okay, wakiwa na maana kwamba okay. Kina Kardashians wamejibu sifa hizo kupitia Twitter kutoka kwa Kris Jenner wakisema, nakupenda wewe, ni mtu wa nguvu, shukrani kwa kutazama Keeping Up with the Kardashians. Hata sisi ni mashabiki wako wakubwa. Jimmy Fallon ametweet Khloe Kardashian, ni mapenzi kwa kila mmoja, nakupenda at Millie Brown. Okay, ni video inafanya nitabasamu. Sawa. Rihanna anaonekana kwenye video ya rap ya dakika moja iliyochezwa na Nard katika track mpya ya Lemons. Mwanamuziki huyo kutoka Caribbean anaonekana akinyoa kichwa cha mwanamke kwenye chumba cha hoteli kabla ya kudansi kwenye soko kwa muziki wa Pharrell Williams. Ngoma hiyo inamtaja LeBron James na kuwataka wapiga picha kujiweka sawa. Hii hapa sehemu ya video hiyo.
Bouncing around, bouncing, bouncing around, bouncing around, bouncing, scrunching they eyes with your name and they mouthing, bouncing around, bouncing around.
Shout out to them people, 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 people. Mad ethnic right now.
I get it how I live it. I live it how I get it. Pull it with a lemon. Not 'cause she ain't living. It's just your eyes get acidic.
Taylor Swift amempita Rihanna kwa idadi ya watazamaji wa Vevo kupitia YouTube kutokana na kibao Bad Blood na Ready for It. Watazamaji wa Swift sasa wamefikia milioni 25, single ya 4 ya Call It What You Want ikizinduliwa hivi karibuni. Hongera kwa Taylor Swift. Nchini Kongo na hasa katika mji wa Kinshasa, hasa nyakati za usiku, mziki wa rumba umekuwa kiungo muhimu sana. Na kama Abdurrahim Dia wa VOA anavyotueleza wakati akifanya mahojiano na mwanamuziki Karmapa, muziki huo bado unaendelea kuvuma licha ya changamoto za hapa na pale.
Et je crierai ça toute la nuit que je n'aurais pas dit encore combien je t'aime, Washington.
Si on m'appelle le prince de la rumba, je pense que c'est parce que...
Wananiita mfalme wa rumba kwa sababu siku moja Rochereau alikuwa anajibu swali ni nani angekuwa mrithi wake kwa kuwa taaluma yake ilikuwa inafikia kikomo. Mwishowe alimtaja Koffi Olomide pamoja na mimi Karmapa. Hata hivyo, alisema Karmapa ameweka viwango juu sana na kuanza hapo akaanza kuniita mfalme wa rumba.
Mais il a rajouté, je vois que Karmapa a mis la barre très haute. Donc c'est pourquoi, depuis ces jours-là, on a commencé à m'appeler le prince de la rumba.
Cyril Genida.
Des chansons et j'écris des chansons pour beaucoup de grands musiciens. Et une fois j'ai rencontré Papa Wemba, il m'a dit, en tout cas Karmapa, tu es fort à mélodie, tu peux aussi faire toi-même carrière. Et c'est là que j'ai pris conscience et j'ai commencé ma carrière. Moi j'ai commencé.
Nilianza mziki mwaka wa 2002 baada ya kutoa albamu yangu ya kwanza ya Je m'appelle Toi ama Am You. Hapo ndipo mafanikio yangu ya kweli yalipoanza na pia ukawa wimbo wa kwanza wa aina yake katika taifa letu. Nilikuwa msanii chipukizi aliyeshinda tuzo 4 kufikia mwisho wa mwaka wa kwanza: album bora zaidi, uandishi bora zaidi, wimbo bora zaidi pamoja na unabii wa mwaka.
Meilleur auteur-compositeur que j'étais avec cet album-là, meilleure chanson dans cet album-là, et puis j'étais la révélation de l'année.
Niliandika wimbo mwaka wa 2014 kwa jina Monsieur Depute au Mr MP ambao uliongoza kwa ubora mwaka huo.
Chanson qui était sortie même à la fin de l'année, comme d'habitude, chez nous, c'était sorti meilleure chanson de l'année. Et c'était la chanson Messieurs les députés.
Nilichochewa kuandika wimbo huo kutokana na yaliyokuwa yakiendelea kisiasa nchini kwangu.
Là, je m'étais inspiré en fait de ce qui se passe chez nous sur l'hémisphère politique.
Ilihitajika kwa wabunge kuelewa kuwa wanawakilisha watu kwenye bunge la kitaifa.
Je voulais tout simplement réveiller
Kutokana na Mr MP, naweza kusema kuanza hapo nilikuwa msanii anayekabili mambo ya kijamii.
nos députés parce qu'il faut qu'ils comprennent qu'ils sont là. À partir de Messieurs les millionnaires, je suis devenu un chanteur engagé, je dirais, oui. La musique congolaise, maintenant, c'est vrai que la rumba a un peu reculé, faute de management, faute de beaucoup de choses, quoi.
Ni kweli kwamba rumba ya Kongo imerudi chini kidogo kutokana na usimamizi mbaya pamoja na masuala mengine kadhaa, lakini kwangu rumba ndio mama wa mziki tunaosikia kote barani Afrika.
Mais la musique congolaise reste, pour moi, la rumba reste la mère de toutes ces musiques qu'on écoute en ces moments en Afrique.
Ni sharti tuulinde.
La rumba, c'est un patrimoine national. Donc nous devons quand même défendre cette musique. Nous ne devons pas laisser tomber cette musique-là, qui est la rumba. Oh là là!
Mpenzi wa kiume wa Kylie Jenner, rapper Travis Scott, ameshtakiwa na shabiki wake mmoja aliyedai kupooza baada ya rapa huyo kumshawishi aruke kwa umati wa watu kutoka kwa orofa ya pili ya jengo. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa shabiki huyo kwa jina Kale Green alipooza baada ya kusukumwa kutoka orofa ya tatu na kuvutwa jukwani wakati wa show ya Scott ya Terminal 5 mwezi Aprili. Mawakili wa Green wanasema alivunjika uti wa mgongo na kupata athari kwenye kiganja cha mkono wa kushoto pamoja na mguu wa kulia. Star wa hip hop Sean Combs ametangaza kupitia Twitter kuwa anabadilisha jina lake tena na kuwa Brother Love. Rapa huyo ambaye pia ni mfanyabiashara amesema, nimekuwa nikiombea hatua hiyo ingawa kuna hatari ya kutokubalika na baadhi ya watu. Nimeamua kubadilisha jina langu tena kwa kuwa naamini mimi ni mtu tofauti sasa. Kwa hivyo jina langu sasa ni Love ama Brother Love. Sitaitika Puffy, Diddy au hata Puff Daddy. Nitaitika Love au Brother Love pekee. Twitter hiyo mara moja ilipokea likes 10,000, ikasambazwa mara 4,300 pamoja na kupata komenti 1,500. Alec na Hilaria Baldwin wametangaza kutarajia mtoto wa kiume. Mama huyo mjamzito ameonekana kwenye video yake akifunua keki inayoonyesha jinsia ya mtoto kupitia mitandao ya kijamii. Video hiyo ina maandishi yanayosema niko tayari. Posti hizo zimepata likes zaidi ya 30,000. Baada ya kutuzwa na taasisi ya wanahabari ya Paley kutokana na taaluma yake, Alec Baldwin amefichua kuhusu alivyochukulia wanawake akiwa Hollywood. Jamaa huyo aliwahi kushinda tuzo ya Oscar amesema, nimewadhalalisha wanawake, nimewakandamiza na kuwadharau, sio kama kanuni, lakini kama mara kwa mara nimefanya mambo ambayo wanaume wengi wamezoea, ambapo hauchukulii wanawake sawa na unavyowachukulia wanaume. Nimetoka katika kizazi ambacho hakiheshimu wanawake, lakini ningependa hilo libadilike kabisa.
It's the most wonderful
Christmas is a magical time, full of wonder, excitement, and joy.
A time for making lasting memories with family and friends. But do you know the secret behind what makes Christmas so special? Moms. Moms working their asses off, cooking, wrapping, decorating, and shopping. I don't think I can do this sober.
You guys want to get drunk at the food court?
Ooh, yeah.
I do this how I like. I'm Debo.
I feel like a giant stress ball from like November to New Year's.
Yeah.
I spent months picking out the perfect present for everyone. You know the only thing I get in return? Coupons for free back rubs.
That's not okay.
Bad back rubs.
Remember when the holidays were actually fun? Let's take Christmas back.
Santa Claus. Ho, ho, ho.
Mom? Mom?
Hey, Mom.
Where's your tree?
I didn't want to waste time Christmas tree shopping. I actually just wanted to enjoy Christmas this year.
Amy, you are a mom. Moms don't enjoy, they give joy. That's how being a mom works.
Go on in there.
All right.
I'm gonna wait right here. Go on in.
All right.
I'm right here, Hattie. Go on.
Don't go nowhere, Mom.
Go on in my house.
All right, I'll be right back out.
Go on in there here.
All right, Mom. I'll be out directly.
Yes, okay, go on in.
All right. Okay. Ma.
Yes.
You still there?
If I wasn't out here, Hattie, would I be saying yes?
All right, I ain't gonna be a long time. Be out in the wild here.
Just hurry the hell up.
All right, Ma. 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 Ma dear. Ma, you still there? Ma.
Help me, Jesus.
Ma dear.
Help me, Jesus.
Ma dear. Ma! Ma dear!
Moja ya mambo yasiyo ya kawaida kwenye uwanja wa filamu ni malkia wa Kiingereza na mwalimu wa Kihindi. Mwandishi wa VOA Penelope Poulou anatuletea habari kuhusu filamu inayowahusu waigizaji Victoria na Abdul pamoja na filamu mpya kuhusu biashara ya bunduki kutoka Marekani nchini Nicaragua.
Abdul, you will travel to England, to the royal household. You will present the Queen with a ceremonial coin.
Whatever you do, you must not look at Her Majesty.
Wakati wa ziara yake, Abdul Karim, kijana mdogo wa Kiislamu mfanyakazi kutoka Agra, India, anaingia katika uhusiano mzito na Malkia Victoria aliye katika umri wa miaka ya 80.
Nadhani hapa hatuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu sisi wenyewe. Tuko hapa kwa malengo makubwa. Katika Quran wanasema tuko hapa kwa ajili ya uzuri wa wengine. Ndiyo, ninafahamu Quran kwa moyo.
Nilidhani wewe ni Muhindi.
Mimi ni Muislamu, nimejifunza Quran kutoka kwa baba yangu, alikuwa ndiyo mwalimu wangu.
Tungependa uwe mwalimu wa Malkia.
Well, we would like you to be the Queen's Munshi.
Kupitia utengenezaji wenye hamasa wa Stephen Frears na uigizaji wa umahiri mkubwa wa Judi Dench kama Malkia Victoria na wa Ali Fazal kama Abdul Karim, tumeona mahusiano ya kina yenye ukarimu mkubwa kati ya mtawala wa Kiingereza na mfanyakazi wa Kihindi.
Alikuwa na jicho la kumwangalia mtu ambaye anaonekana vizuri, na huyo alikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumfikiria mtu maskini aliyechoka, ghafla anamwangalia na kumwona kijana mzuri wa kiume, jinsi mtu anavyoweza kumwangalia mtu anayependeza machoni.
Hali ya kibaguzi na utanashati wa Malkia na familia yake ya kifalme vyote ameviweka kando kwa mfanyakazi mgeni. Usihoji kuhusu hali yake ya akili na fikira kumwondoa katika wadhifa wake. Hadithi si ya kawaida, lakini inaendana na ukweli. Mwandishi Shrabani Basu, kulingana na kitabu chake ambacho kilikuwa na jina hilo hilo, kuhusu maandishi ya Malkia wa lugha ya Kiurdu na maelezo binafsi ya Karim kutoka mwaka wa 1887 mpaka 1897.
Kiini cha kitabu hiki ni habari kuhusu urafiki, urafiki wa watu wawili tofauti kutoka hali mbili tofauti katika dunia hii. Mmoja ni malkia wa India na mwingine ni mfanyakazi kutoka gereza la Agra, na kuna sehemu fulani wana mwingiliano, wanakuwa na mahusiano yaliyo sawa.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu. Mimi wako Harrison Kamau, nikikutakia wikendi njema kutoka Washington DC.